Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Mahakama ya juu nchini Afrika ya Kusini siku ya Ijumaa imethibitisha tena amri yake ya kumfunga jela rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma. Mahakama hiyo imemtuhumu rais huyo wa zamani kwa mashtaka ya ujanja katika uamuzi ambao ulimtia hatiani kwa kuhujumu mahakama. Kesi hiyo hata hivyo haiathiri kuachiliwa kwa muda Zuma mapema mwezi huu kwa ajili ya swala la afya, jambo ambalo lilizusha malalamiko wakati wa madai ya ukiukwaji wa taratibu za msamaha. Kifungo chake hapo mwezi Julai kilizua mlipuko mbaya zaidi wa kisiasa tangu kumalizika kwa ubaguzi wa rangi, wakati wafuasi wake walipofanya maandamano ya vurugu ambayo yalisababisha uporaji mkubwa wa mali katika maduka makubwa pamoja na maghala. Zuma mwenye umri wa miaka 79 aliomba mahakama ya kikatiba kutengua uamuzi wake wa kumhukumu kifungo cha miezi 15 kwa kukataa kujibu maswali katika uchunguzi wa ufisadi. Na katika habari nyingine, viongozi wa majimbo huko nchini Somalia siku ya Ijumaa walitoa wito kwa rais na waziri mkuu kumaliza ugomvi wao, wakionya juu ya hatari ya kutokuwa na utulivu wa kisiasa katika taifa hilo la pembe ya Afrika. Mzozo huo uliongezeka kwa haraka siku ya Alhamis wakati Rais Mohamed Ibrahim Mohamed ambaye ni maarufu kama Farmajo aliposimamisha mamlaka ya utendaji ya Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble. Kitendo hicho kilipingwa mara moja na waziri mkuu na kueleza kwamba kinakwenda kinyume na sheria. Viongozi hao wawili wamekuwa wakivutana juu ya uteuzi wa maafisa wa juu wa usalama katika mzozo ambao unatishia kuhatarisha uchaguzi uliocheleweshwa mara kwa mara na kuvuruga juhudi za kukabiliana na uasi wa Kiislamu uliokuwepo kwa muda mrefu. Viongozi wa majimbo matano huru ya Somalia waliwataka wahusika kuacha kutupiana maneno na kutafuta tofauti zao katika mazungumzo ya upatanishi na kuheshimu katiba ya mpito. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama G24 Swahili.